الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Aisar Shuruhu ala Haiyati Abi Daud, na leo tuko katika beti yake 28, 28, anasema wala taku murjia luuban bidinihi, wala usiwe murjia murjian, usiwe kama hawa murjia, anasema luuban bidinihi, ambao wenye kuifanyia mchezo dini yao, dini wanaifanya kama mchezo tu. Ala jua, innama almujir murjiu bidini yamzahu, fahamu kwamba hawa murji wa kwa dini wao wanaifanyia mizaha tu. Yani hawaifanyii ukweli, wanafanya kama dini kitu cha maskhara maskhara na mzaha mzaha. Kwa hiyo usiwe kama hawa murjia, wanasema humul ladhina akhraju al-amala min musamma al-iman, wameitoa amali kuitwa katika imani. Yani wao wanaitikadi kwamba amali hizi haziendani pamoja na imani. Imani ni kitu tofauti na amali kitu tofauti. Ndio murjia wanaita murjia hawa. Na wanaifanyia mzaha, yani dhiddu juddi, yani sio kwa jitihada, kwa kukusudia. Sasa wanafanya mzaha tu katika dini, hawakusudii kuifuata dini kweli. Fa huwa maana alhazal, yani maana ya kufanya fanya mchezo tu. Kwa hiyo wanasema wala takumurjian lu'uban bidini, usiwe wewe murjia ambao wenye kuifanyia mchezo dini, dini wanaichezea tu. Ala innama, jua hakika si vingine, almujri murji bidini, kwa dini wao yamzah, wanafanya mizaha tu, mchezo mchezo tu, hawafanyi kweli, yani hawako tayari kuifuata dini kweli. Katika sharh anasema yuhadhiru al-imamu min madhhabi al-murji'a, anahadharisha imamu kutokana na madhehebu ya murji'a. Wahum farqun shatta, na hao murji'a wapo makundi tofauti tofauti hawa. Aktharuhum, wengi wao adhalalan aljahmiya, yani wengi wao wapotevu ni hawa jahmiya. Wahum jahmiya wa man wafaqahum, na yule ambaye anawafikiana na hawa jahmiya, min al-ashaira, miongoni mwa ashaira. Fal imanu indahum, basi imani kwa hao murji hao na hao ashaira wote ndio jamii moja hao. Almarifatun faqat, ni kuijua tu ile imani basi, kujua tu imani hivi basi. Walau amila min almaasi min alisyan, hata kama atafanya katika maasi, ma amila, yale atakayofanya, fa innahu, basi hakika yake, indahum, kwa wao, kamilul imani, mtu huyo anakuwa ni kamili wa imani. Madamu anaijua imani, basi atafanya maasi gani kwa wao, huyu imani yake ipo kamili, haipungui maana yake wao kwao. Na hali ilivyo imani yazidu wa yankus, yankusu bil maasiya wa yazidu bitaa. Ukifanya maasi ama imani inapungua, lakini kwa wao wewe fanya maasi utafanya, lakini imani bado iko daraja yake iko pale pale kwa wao. Thumma murji'a alfuqaha, kisha murji'a ambao alfuqaha wenye ilmu, fal imanu indahum qawlun wa niyya, kwa wao imani ni maneno na nia tu ndio imani. Wa akhraju al-amal minhu, na amali wameitoa katika imani, kwamba amali unayoifanya haiendani, haiwi pamoja na imani, wala haiwi ile ni katika jamii ya imani. Kuto kufanya kwako wewe matendo, ina maana wewe imani yako haipungui wala haiathiriki na chochote. Na ufanye maasi wewe kwa wao, basi maasi yako hayasababishi wewe upungue imani yako. Ni sawa sawa na wanasema kafir akifanya taa, maana yake taa yake haileti athari yote katika imani, kwa sababu ni kafir. Kwa hiyo na wewe hata ufanye maasi gani, lakini madamu ushaamini, basi haya maasi hatuathiri katika imani yako, wanavyosema wao. Sio uhalisia wenyewe, lakini wao ndio itikadi zao murji hao. Kwa hiyo imani indahum qaulun wa niyya, ni kauli na nia. Wa akhraju al-amala minhu, na amali wamezitoa katika imani, kwamba sio katika imani. Wa kullu hadha adh-dhalal, na wote haya itikadi zote hizi ni upotevu. Watalaubu bidini, na kuichezea dini.
Wa da'wa linnasi ila tarki al-amali, na kuwalingania watu ili waache amali. Wa anna murtakibun adhunubi kamilul iman, na kwa wao yule ambaye mwenye kufanya madhambi, yani mwenye kuparamia mambo ya madhambi akayafanya, basi ni kamilul iman, imani yake kamili kwa wao. Wayaruddu alaihim biadillati alwaidi washafa'a, na inawajibu wao itikadi zao hizi na kuzirejesha itikadi zao hizi kwamba ni batil, kuonyesha ni batil kwa dalili ambazo za waidi, yani makemeo, wa shafaatu, na dalili za shafaa, ka kauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kama kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la yazni zani hina yaznu wa huwa mu'minun, hazini mzinifu wakati anapozini na hali ya kuwa yeye ni muumini, akabaki na imani yake. Pale anapokuwa anazini, basi imani inavuka, anakuwa hana imani tena pale. Hadithi muttafaqun alayhi, kikata kipande kaichukua nusu sehemu tu hiyo, hadithi refu hiyo. Muttafaqun alayhi, yani muttafaqun ala sihahi, wamekubaliana usahihi wa hadithi hii. Wa hadha an-nafyu al-kamil al-imani alwajib, anasema na hii ni nafyu lilkamali al-imani alwajib, na hii inakanusha ukamilifu wa imani kwa wajibu. Hasa wajibu ni kukanusha, inakanusha ukamilifu wa imani, kwamba imani yake huyo mtu ipo kamili. Anapofanya hivi imani inakuwa inapungua, wakati ule hana imani kamili tena pale. Anasema wayaruddu alaihim biadillati, na inawajibu wao vile vile kwa dalili, anna al-amal min al-iman, kwamba amali ni katika imani. Ka kaulihi ta'ala, kama kauli yake Allah aliposema fi salati, katika sala, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, na wala hakuwa Allah mwenye kuzipoteza imani zenu, yani swala zenu maana yake. Lakini kaita imani kwamba imani ya amali ni katika imani. Wa qawluhu, na kauli yake, wa qawlu nabii sallallahu alaihi wasallam, na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban, mwenye kufunga ile mwezi wa Ramadhani kwa kuamini na kutaka malipo kwa Allah. Kwa hiyo imani inaingia katika amali, inaingia katika imani, kwa sababu kufunga Ramadhani ni amali, lakini kaiambatanisha kwamba mtu atakayefanya vile kwa imani, kwa hiyo inaingia katika imani ya amali. Ingawa Murjia hao wanazitoa ya amali katika imani, wanasema sio katika imani, imani kitu tofauti na amali, haiendani kabisa vitu hivyo. Hadithi muttafaq alayhi, wamekubaliana juu ya usahihi wa hadithi hiyo. Faja'ala salata wasiyamu imanan, basi amejalia Mtume sallallahu alayhi wasallam sala na funga kuwa ni imani. Wa shubhata haulai, na shubha ya hawa, anna al-imana indahum shay'un wahidun, na yani kwa wao shubha wanayoitumia wao kwamba imani kwa wao ni kitu kimoja tu. Idha dhahaba ba'dhuhu dhahaba kulluhu, inapoondoka sehemu ya hiyo imani basi huondoka yote, kwa sababu ni kitu kimoja. Wa idha baqiya ba'dhuhu baqiya kulluhu, na itakapobakia baadhi ya hiyo imani basi imani kwa wao inabakia yote, kwa sababu kwa wao ni kitu kimoja tu, imani ni kitu kimoja. Kwa hiyo hawezi ikapungua. Ikipungua maana yake imani itakuwaje? Itakuwa vitu viwili. Kupungua kwa imani hata kitu kimoja inapungua, kwa maasi inapungua, kwani kitu hakiwezi kwa kimoja kikapungua. Wa hiya shubhatu al-khawarij, na vile vile ndio shubha wanatumia makhawarij. Illa in annahum ikhtalafu, isipokuwa wao makhawarij wamekhtalifiana fi hukmi natijatu almurji'ah, katika hukumu ya natija ya murji'ah, min akhbathi alfiraqi wa adhilluha, wao ni katika kundi ambao ni khabithi zaidi, baya zaidi, na ndio lilopotea zaidi. Na darsa yetu insha Allah itaishia hapa, tutakuja kusoma katika darsa inayofuata katika beti ya 20.